Katiba kupitia BBI. Moi alikuwa kaunti ya Migori hii leo, siku moja tu baada ya kuwa Kilgoris, kaunti ya Narok kwa shughuli hiyo. Moi amesema juhudi za kurekebisha katiba zitaleta Kenya bora zaidi na chama cha KANU kinaunga mkono dhamira hiyo. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu na taarifa zaidi.
Ngoma ya rege ilizidi kurindimwa, hii ikiwa zamu ya wenyeji wa kaunti ya Migori. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi akifika hapa kwa shughuli ya kufungua rasmi afisi mpya ya chama hicho kaunti ya Migori na baadaye kuongoza shughuli ya kukusanya sahihi ya kuunga mkono mswada wa BBI.
Chama ya KANU iko kwa kila pembe ya hii taifa letu la Kenya. Migori ni mmoja yao. Tumetoka jana bonde la Ufa huko Kilgoris. Kesho tena tunarudi Rift Valley, kesho kutwa tunaenda Pwani, na tutapumzika mpaka tuhakikishe tumepitisha BBI na tumehakikisha watu wetu wa KANU wamekaa gangari.
Na baadaye akawaeleza wenyeji juu ya umuhimu wa kuunga mkono mswada wa BBI.
The contents of BBI is extremely enriching for this republic of ours called Kenya. BBI takes care of each facet of the society.
Na kwa wakongwe wa siasa katika eneo hili walikuwa na mawaidha ya kumpa mwenyekiti wa KANU,
Mkuje mtuambie kwamba ni nani anatangulia, kwa sababu sisi kijana yetu ni Raila, kijana ambaye pia tunajua hapa ni Gideon Moi.
huku baadhi ya wanasiasa wakitoa ushauri wa namna siasa za nchini zinafaa kuendeshwa katika siku za usoni.
I would like to see somebody from Luo Nyanza becoming the president of the Republic of Kenya. I would like to see the spectacle of a Luo president. I would love to see it.
In this inclusivity, hatutaki kila miaka 5 Wakenya sasa wanasema leteni mabunduki manini tuanze vita. No, hiyo hatutaki. Na BBI has taken care of that. BBI is about inclusivity.
Kevin Ogutu, KTN News, kaunti ya Migori.